Hebu angalia sasa ni kitu gani hichi ambacho umejiingiza huko. Unataka kuniletea hadi mimi matatizo. Mira, kwa nini umekuwa hausikii? Ni changamoto gani ambazo zimepelekea wewe mpaka ukaingia huko ambapo ulipo? Wamekataa. Hauwezi kulipiwa hata, huwezi kuondolewa hapa. Sasa sijui, yani sijui. Mi nadhani huu ni wakati wa kurudi kwa baba yako na kupiga magoti. Hakuna njia nyingine zaidi ya ule mzee. Unafikiri mimi Robi nitaweza kweli kukutoa hapa? Mira, yani umenipa mtihani mkubwa, na hawa polisi wanavyoonekana hawataki kukuachia. Sasa sijui itakuwaje. Umejiingiza katika matatizo makubwa ambayo nilikukanya na ukaniona mimi kama ni mpumbavu. Ukawa unafanya vitu kinyume na mimi. Kwa nini lakini usikii? Kwa nini umekuwa hivyo? Kwa nini umebadilika?
Nilijua unakuja hapa kwa ajili ya kunisaidia, sio kunisomea risala. Kwa sababu sihitaji risala hapa. Kinachohitajika ni pesa niweze kutoka. Najua hii kesi sio kesi ambayo ya kunifanya mimi nikae huku. Labda yawezekana kama ni mtu anataka mimi nikae huku muda mrefu. Wewe uko huku nje, mimi niko huku ndani. Ni nani anayesikia maumivu zaidi? Huyo babangu kwa sasa hivi bado simuhitaji. Sina kazi naye. Na nisisikie mtu yoyote ameenda kumuongelesha wala kuongea naye kumwambia nahitaji msaada wake. Ni bora niendelee kukaa hapa gerezani kuliko nihitaji msaada wa ile familia. Familia ambayo ilinisaliti na kunitupa wala haijanijali. Mimi sasa hivi nikajipendekeze kwa sababu gani? Sikiliza nikwambie Robi, kama unataka kunisaidia nisaidie mwenyewe. Sijakwambia uanze ku baba yangu sijui nini. We ni mwanaume bwana, ni mwanaume wangu. Ama bado unampenda Nana? Kama unampenda Nana, hata wewe hapa sitaki kukuona. Unaweza kuondoka. Niache na matatizo yangu.
Unajua Mira, tatizo lako wewe ni jeuri na kiburi, vitu ambavyo havikusaidii kitu chochote. Ufanye jeuri na kiburi, uwe na nguvu basi za kuweza kupambana na hapa ulipo. Wewe unapaelewa hapa mahali ulipo? Unaelewa uko katika shida gani? Hivi Mira, umewahi kufikiria ama kukaa katika hata mara moja wewe peke yako ukawaza maisha yako ya baadaye? Hao watu wanaweza kukufunga miaka na miaka na watu tukakusahau kabisa ukiwa huku, ukatoka bibi, huna kitu chochote ambacho unaweza kufanya. Hayo ndo maisha ambayo unachagua. Mira, sikiliza nikwambie, kuna muda wa kuweka hivyo visasi vyako, ujeuri wako na kiburi kisichokusaidia kitu chochote. Nakwambia kama rafiki yako na sio mpenzi wako, na ukaweza kuomba msaada ukasaidika, la sivyo utapotea. Nakwambia tena, na wala sitaki kukuficha. Kwa namna nilivyoongea na yule askari, kunaonekana kuna kitu, kuna mtu yuko nyuma hii kesi na hataki utoke huku ndani.
Nadhani Mfalme Njozi, nadhani hunielewi vizuri. Mimi nimesoma. Kama ukusoma unaweza tu kuondoka, lakini mimi nimesoma. Naelewa ninachokizungumza. Sina kesi nzito hivyo. Na kama hutaki kunisaidia pia unaweza kuondoka. Sijakuita uje unitizame, mimi sio maonyesho. Wala mimi sio jumba ambalo litakufanya labda. Sikiliza nikwambie Robi, kama unanipenda Mira, kaa na Mira. Mambo ya kiburi, jeuri, sijui nini, unataka nifanye nini? Yaani niende nikaombe maadui zangu wakati kama huu, wanione kama sina chochote, sina nguvu? Awe, hawapi. Na naona hata we mwenyewe hutaki kunisaidia. Wacha, nitajisaidia mwenyewe. Naona unaogopa sana. Kaa nyumbani kwako. Sio kila wakati unakuja hapa basi. Mimi sijawa picha la maonyesho. Tafadhali, unaweza tu ukaenda na shughuli zako. Mimi sio mmoja wako. Niache mimi nirudi kabisa, na wala sijakuita hapa.
Hivi ni kweli Nantesi umekataa kwenda huko mahakamani? Nantesi, kaka yangu, unajua kabisa huyu Mira anakuhitaji kwa wakati huu. Yule ni mtoto, najua amefanya mambo mengi maovu. Kaka yangu, unaweza ukaenda kumuona. Najua kwa sasa atakuwa amejifunza mpaka wakati huu aliokaa huko. Kaka yangu, yule mtoto ulimlea kwa mapenzi, ulimjali na ulimpatia kila kitu kama mzazi. Bado ni mtoto wako, haijalishi amepita katika changamoto gani. Sisemi kwamba aliyoyafanya ni mazuri ya kupendeza, hapana. Hata nyumba yangu mimi ameniharibia sana, ni mpaka ni karabati, nimepeleka sofa zangu kwa fundi, lakini bado ni mwanao.
Hawa ndo watoto wetu, inabidi tuwafunze taratibu, kaka yangu.
Kylie, unadhani Mira ananihitaji kwa sasa? Hapana. Mira anahitaji kujifunza kupitia hayo anayopitia, kwa sababu utakapomtoa sasa hivi bado utakuwa hujamfundisha chochote. Najua kwamba anaweza kutoka. Nimeshazungumza na Sebastian, anaweza kutoka, lakini sitaki mtu yoyote ajaribu kumtoa. Nataka akae kwanza kule, nataka ajifunze kama wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, na ndipo atakapoiona thamani ya mimi kama baba yake. Unajua, unapokuwa unapata kila kitu bila kujua ni namna gani ambavyo mtu anavyoumia kuweza kutafuta vile anavyovikupatia, hawezi kujua thamani yake. Nadhani Mira ni wakati wake sasa wa kujifunza. Dada yangu, sio kwamba sijui kwamba Mira ni mtoto wangu, ni mtoto wangu, na hata hao wengine nimekuwa nikiwaambia hivyo kila wakati, kwa sababu mimi ndo ambaye nilimlea, mimi ndo mzazi wake, eh? Lakini bado
Ah, kaka yangu, wiki 3 mbona zitakuwa ni nyingi? Mbona atakuwa hataweza kweli kuvumilia? Tambua kule yuko na mama yake. Yule ni muhalifu kabisa. Mtu anayeweza kuua ni muhalifu. Angalia asije akabeba roho za kihalifu. Kaka yangu, unayosema nakubaliana nayo, lakini yule mtoto sidhani kama anaweza. Hawa wengine wanaonekana kidogo ni wajasiri, Lucy pamoja na Tobias, lakini Mira kwa maisha uliomlelea sidhani kama anaweza. Ulimbeba kama yai, hataweza kweli? Na umwona hata usiku atakavyokuwa anaweweseka. Kule hamna vitanda, hakuna vitanda vizuri kama anavyolala nyumbani. Kule ni chini, wakati mwingine unalala. Ataweza?
Dada yangu, hata sisi hatukuweza, lakini tulipigana, tukapambana, tukatoka katika hizo hali ngumu za maisha na kuweza kujisimamia maisha yetu. Na ndio maana leo umekuwa Kylie na mimi nimekuwa Nantes. Wazazi wetu walikuwa na mali gani? Hawakuwa na chochote. Hawa watoto wangu wamepitia changamoto pia kama ambazo atapitia yeye. Usisahau kwamba kule alilala pia Lucy na aliweza kuvumilia. Yeye ana tofauti gani na hawa wengine? Hapana, sitombeba mtoto eti kama yai hivyo. Najua naweza kuwa nilimdekeza sana kiasi kwamba aliona kwamba dunia yote ni ya kwake, lakini sasa hivi ni wakati wake wa kujifunza ili asiweze kurudia haya ambayo anayafanya. Dada yangu, unaweza tu kurudi nyumbani kwako na ukapumzika. Haya kwangu niachie.
Sawa kaka yangu, yakikuzidi Kylie nipo, usikae nayo moyoni, nitakusaidia. Nakushukuru afande kwa kumsaidia ndugu yangu. Unajua yeye huku ndani hawezi kuona kama amesaidiwa, lakini ni msaada mkubwa ambao amefanyiwa. Wale watu wangeweza hata kumuua, kwa sababu huwaga wakienda na wewe wakafika mahali wanakuua. Mimi nina marafiki zangu ambao nimepoteza katika hayo maswala, lakini afande umeweza kumwokoa ndugu yangu. Najua mimi hanitambui kama ndugu, ni sawa, lakini ipo siku akili zake zitamrejea na atatambua kwamba mimi ni ndugu yake. Hatukuzaliwa tumbo moja, lakini tayari alikuwa ni mtoto wa baba yangu. Kwa hiyo tuna mahusiano hata kama ni ya mbali, lakini ni ndugu. Afande Sebastian, hebu niambie, kesi yake itakuwa ni ngumu? Na je, tutaweza kuja kumwekea mdhamana wakati tunapoamua kuja kuweka mdhamana? Kwa sababu tunataka aje ajifunze kwanza ndipo atoke.
Unajua ni watu wachache sana ambao wanawajali ndugu zao kama unavyowajali wewe. Ile kesi sio kesi kubwa, kwa sababu hatujamkuta na kiwango kikubwa cha madawa, ni kidogo kiwango ambacho kinaonyesha kwamba alikuwa anatumia, na pia tumemkuta na bangi misokoto miwili tu. Kwa hiyo hiyo haiwezi ikamfunga muda mrefu gerezani, lakini hapo kwa kujifunza, hata mimi pia nitatamani ajifunze, na pia natamani nimpatie kazi ambazo zitamwonyesha kwamba maisha aliyokuwa anaishi yalikuwa ni maisha bora zaidi, na aweze kuheshimu kile ambacho alikuwa anakipata Kwa wale watu ambao walikuwa wanampatia, na aweze kurudia pia katika akili zake. Huyu bado ni binti mdogo. Nyinyi mabinti nyinyi, sijui mnakiongeuka na kitu gani, sijui ni kitu gani ambacho kinawafanya mnafanya hivi mnavyovifanya. Wakati mwingine watu wanapowapenda inabidi mtambue na kuwathamini, eh?
Nakuelewa afande, lakini wakati mwingine huwa hatuwezi kujifunza hivi tu afande. Ni lazima tupitie changamoto ndipo tuweze kujifunza yale tunayotakiwa kujifunza. Nadhani Mira akitoka hapa atakuwa ametoka shule, atakuwa amejifunza. Hebu nitizame mimi, nimejifunza kutokana na maisha, nimejifunza kutokana na hali ngumu ya maisha. Lakini Mira hajawahi kupitia changamoto nilizopitia, hajawahi kulala na njaa, hajawahi kukosa chochote. Amekuwa na baba ambaye alikuwa na uwezo wa kumpatia kila kitu. Ni akili yake tu imeamua kumjaza ujinga na akaamua kuingia huku alikoingia, na tamaa ya kuwa na pesa nyingi. Alifikiri kwamba anaweza kuwa na mapesa ya haraka hivyo kwa haraka, kumbe sivyo, haiwezekani. Na hizi ndo changamoto zake anazopitia, maskini. Na pia naomba afande apate mwanasaikolojia wa kuongea naye.
Hapa polisi umesahau kwamba Lucy hatuna kitengo cha saikolojia. Hiyo sasa ni jukumu la familia yenu kuweza kutafuta na kuweza kumletea. Huyu msichana nahisi kilichomzidi ni tamaa. Alifikiri anaweza kuwa bilionea, anaweza kuwa na mapesa ya haraka, jambo ambalo asilojua pesa ya haraka ina gharama zake na itamgharimu. Na pia hakuna pesa ya haraka isiyokuwa na kuvuja jasho. Ndo maana mimi nataka ajifunze, na najua kwamba dhahiri amekutana na mama yake, yule mama yake mzazi, na yule mama yake mzazi ni mbaya kuliko mtoto, lakini wote watajifunza, kwa sababu hata mama yake sasa hivi alikuja na roho ngumu, imelainika kwa sasa. Lucy, ongea na familia yako, kama mnamletea huyo mtu wa saikolojia muweze kumletea, aweze kuongea naye, aweze kumsaidia. Lakini hapa ni kazi sulubu mpaka anyooke, ndipo tutakapomwachia.
Sawa kaka yangu, wacha mimi niende kwanza nyumbani nikazungumze na baba yangu na kaka yangu niweze kujua ni namna gani tunaweza kumsaidia huyu akatoka huko baadaye. Naomba usimpige sana, unaweza ukamfundisha, lakini mfundishe katika njia ambayo ataona ni kujifunza, asije akataka sasa kujiua huku tukawa tumefanya tena kazi bure. Mfanyakazi, nilijua huko ulikoenda leo unakuja na mavitu tunapika. Mbona umekuja mikono mitupu? Alafu umekuja sura imerefuka. Jinsi ilivyokuwa refu mdogo wangu imezidi kuwa ndefu zaidi. Nikajua unakuja umefurahia, umepata kazi, unakuja na vimfuko kama wengine wakitoka kazini. Huyo kakako hajajua kama unakuja nyumbani ama vipi? Ama ulienda kufanya kazi ya kanisa? Kwa sababu kule anatakiwa kwanza kupe nauli ya kwenda na kurudi. Ndo kwanza kazi umeanza, nauli unapata wapi? Halafu pili, anatakiwa awe anakufungashia, unakuja nyumbani. Na hapa ni nyumbani kwao, sio nyumbani tu, nyumbani kwa mama yake aliyemlea kwa upendo. Haya, umekuja mikono mitupu. Leo tunapika nini? Jikoni huko kumenuna, hakuna chochote mdogo wangu. Haya, niambie mfanyakazi, manake sisi wengine huwa hatuonekani, nyota zetu nyota fubaza, ndio maana tuko hapa tunaganga njaa. Haya, nieleze. Yaani Beti, ungekuwa sio dadangu ningesema kwamba we mchawi, mshirikina, mchawi. Manake Beti, mambo unayowaza sijui kama vitu gani. We mbona kila wakati kumwazia mabaya Tobias? Kwani Tobias kakufanya nini? Unamtaka kakaako? Mbona kila wakati uko hapo nyuma nyuma makalioni kama kitu gani? Kama mkia bwana. Sikiliza nikwambie dada yangu, uko kazi, kazi sio rahisi. Kazi ngumu we. Kufanya usafi usione tu unafanya usafi wa hapa nyumbani basi. Mara umefanya usafi mtu kapita kanini. Shughuli ni kubwa. Lazima usafishe. Na kila mtu anayepita lazima utabasamu. Hapa tushagombana, nishakuchana, nishakwambia ukweli. Lakini huko nasemaje sasa? Yamenikuta leo. Nimefika nimeambiwa nipike chai niweke chumvi na sukari. Mimi nikapika kama ilivyo. Nashangaa kimdada kimoja kinakuja mwenyewe kimevaa kokoko kinajiona kama mtu wa maana vile. Kinakuja kinanitolea mapovu. Povu la 500,000 lile lilikuwa. Nimemchambua mwenyewe huko alipo. Nahisi anaoga na omo. Angaye ataka.
Yaani Kidawa kufika leo na leo tu umeshaanza kugombana mdogo wangu.
Kwani huyo Tobias alikuwa wapi? Unajua tatizo lako we na mama, mnamtetea sana huyu Tobias, mnamuona kama Tobias wa thamani, kumbe hata wathamini. Kwa vile vitu vidogo vidogo tu anavyowapatia, basi mnajiona kama vile kila kitu mnapatiwa. Nyinyi dunia ni ya kwenu. Sikiliza nikwambie, mdogo wangu, sisi hapa kwa jinsi ambavyo tumekaa na Tobias, Tobias katunyima mapenzi ya mama yetu. Umesahau mama alivyokuwa anampenda Tobias kuliko anavyotupenda sie. Sasa nashangaa wewe unavyombeba Tobias, unambeba beba huko kazini, si ndo alitakiwa awe kifua mbele kukupigania eh? Mwenzangu, kazi ya usafi mi mwenyewe nisingeiweza, bora nikae hapa nyumbani nakwambia nibangaize, na chakula hakuna, lakini bora nibangaize hivyo hivyo, itafahamika tu, lakini kuliko hayo, yaani kazi ya usafi, Tobias kafikia kukupatia we kazi ya usafi. He, tanyoka.
Tatizo lako Dabetu, unajidai unajua kila kitu. Hiyo kazi ya ufagizi unajua pale ofisini nalipwa shilingi ngapi? Kupeleka chai, kazi ya ufagizi sijui kitu gani. Nalipwa 300,000. We 300,000 utaitoa wapi? Dadangu, mimi sijawahi kujua tokeo unafanya kazi zote hizo, hujawahi kupata pesa kama hiyo. Mama ntilie ulikuwa unalipwa shilingi ngapi? 50,000. Leo unacheka kazi yangu ya 300,000. Wacha nikwambie, mimi sijasoma, nakubaliana na Tobias, sijasoma na mpaka nipate kazi hizo nzuri ni mpaka nisome, na baba yangu hakuwa na uwezo wa kunipeleka shule bwana. Sasa unataka tupigane na Tobias kwa sababu gani? Tobias ameenda shule kasoma, babake kamsomesha. Kwa hiyo kuwa mpole, kuwa mvumilivu. Hiyo 300,000 yangu nyinyi nyote hapa nyumbani mnaitegemea, isipokuwa mama. Mama najua Tobias huwa anamtumia pesa kila wakati. Kama alikuwa akwambii ndo nikwambie. Umemwomba mama pesa ya matumizi hapa nyumbani kakosa. Unataka tu tumbebeshe kaka Tobias mizigo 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 mizigo. Na wewe pia dada yangu katafute kazi ufanye, tusaidizane, maisha magumu.
300,000? 300,000 kazi ya kufagia? Awe Tobias huyu akupe 300,000? Kakutania, kakutania, utaniambia.
Mira. Mira amekamatwa na polisi, anauza madawa ya kulevya. Mira ametoka na wapi na madawa ya kulevya jamani? Toka lini huyu Mira jamani? Mbona mimi tokea namjua Mira alikuwa ana tabia hizi za madawa ya kulevya tena? Kajitafutia matatizo jamani. Watu wanapata bahati, wanapata wazazi ambao wanajiweza. Hata kama hakuwa baba yake, lakini alikuwa anampatia kila kitu. Angeweza kuvumilia bwana na kuweza kula kila anachokikuta. Ameshindwa kula na wadosi. Unajua Mira, sikujua kama jamani, nadhani ananihitaji. Sijui niende kule mahakamani, maabusu. Nikienda sijui ataniuliza Nana, ulitembea na mume wangu, sijui nini nini. Mira ana vinyongo. Lakini hili lililomkuta kwa kweli ni kubwa. Ni kubwa.